Yupo, mimi si nimekwambia yupo. Sisi underground, sisi tunajua, sisi familia tunajua.
Mpaka Mama Dangote kakunjua.
Sasa Mama Dangote ndo kila kitu, mama yetu yule ndo kila kitu.
Bwana alimkazia Zuchu we.
Yaani ni kwamba si kwamba anaweza kathubutu kumruhusu Diamond akaoe pale, amchukue Zuchu. Mimi kwa kweli hata mimi siungi mkono katika hilo. Mimi mwenyewe siungi mkono.
Ndio.
Sababu Diamond msanii wangu, Diamond ni ndugu yangu. Sawa?
Ndio.
Sasa aliyozungumza mama ni kweli. Diamond hatuwezi kumruhusu aende pale. Aende pale, avuke bahari pale. Hapana, pale uswahili mwingi, ujanja ujanja mwingi, uganga mwingi.
Wengi. Wengi.
Sasa si tumruhusu aingie kwenye matatizo?
Mwingi. Nasikia wamemloga sana Diamond, wamemshinda.
Si sasa unafikiri kuna nini? Ndio yani ni kwamba yani wanajaribu kumvuta sana, lakini inashindikana.
Imeshindikana.
Inashindikana. Kwani kuna watu wangapi ambao wanajaribu kutengeneza mazingira kwamba Diamond sasa aumwe hata malaria, aumwe hata typhoid, au alale kabisa ndani, sawa? Lakini wanashindwa. Wanashindwa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunajaribu kumkingia kifua. Wanakwenda kwa mtaalamu huyu, sisi tunakwenda kwa mtaalamu mwingine zaidi. Wanakwenda kwa mganga huyu, sisi tunakwenda kwa mganga mwingine zaidi. Ili tunakinga kifua ili Diamond aendelee kuwa akiitwa bana kuna show huku, lipa pesa, inalipwa paundi, zinatumwa kwenye akaunti, zinatumwa kwenye kampuni ya Wasafi, kazi inakuwa inafanyika na inafanyika kazi kubwa, kazi nzuri mpaka leo.
Mnapiga. Lakini nasikia za ndani yule balozi wa Wasafi Sopu kutokea nchi za Uarabuni, sijafahamu anatokea nchi gani. Tuweza kuona kwamba hii imepata mafanikio makubwa, rekodi, ndio maana tumempa zawadi hiyo. Kama mke anapewa bure vile Diamond, kwa japo ngamia 5, lakini wenyewe wanakuambia kama tunampa bure hivi.
Na ndio hivyo, ndio ilivyo hivyo. Yaani ndio ilivyo. Yaani ile
Diamond anapewa mke bure.
hawezi kupewa mke bure. Yule tajiri, yule milionea apewe mke bure. Hawezi kupewa mke, atapewa mke kwa gharama zozote na tutalipa. Apewe mke bure. Sasa unafikiri kama tukitumia ngamia 5 au ngamia 6 wana gharama kiasi gani? Ngamia mmoja kuna anata hata sijui kama labda Bakhresa, sawa, labda hawa Waarabu wenye fedha nyingi wanaweza wakanunua hivyo vitu na wakavitumia, sawa, hususan kwenye swala la kuoa vijana wao.
Mchezo Naam.
Sasa sisi tulipofikia, alipofikia Diamond anaweza kuoa mwanamke kwa gharama yoyote.
We.
Of course ni hivyo. Nahitaji Diamond aoe.
Nasikia kuna ngamia hivi, tulipostiwa picha fulani hivi ya ngamia, watu wakajiuliza hii inaenda visiwani kwa binti Zuchu, kwa mama Khadija Kopa au vipi?
Hatuwezi kumuoa Zuchu. Hatuwezi kumuoa Zuchu.
Kumbe
Zuchu hawezi kuolewa kwa Diamond.
we
Zuchu hawezi kuolewa kwa Diamond.
kwa vile alivyokolea
Wewe, yani sisi tunajua kwamba ile ngamia ametupwa wapi au amepelekwa wapi, na sio ngamia mmoja, wataenda ngamia hata watano.
We Bwana kaka, bei kubwa.
Ngamia si unajua gharama zake? Gharama zake ni kubwa mno. Sasa hatuwezi kuchukua ngamia tumvushe bahari hapa twende kwa Wapemba kule. Hatuwezi kupeleka Zanzibar. Hawezi kuolewa na Diamond Zuchu.
Zuchu huyo huyo Zuchu.
Hiyo baba, hivi ninavyokuambia. Yaani kuna sehemu anakwenda, sisi watoto wa ndani, sawa, watoto wa Wasafi, watoto wa WCB, tunajua habari zote. Tunazo habari zote.
Mnamchezea tu.
No, sikumchezea, sio anafanya kazi.
Ndio.
Wewe anafanya kazi.
Kipi ambacho kimefanya mpaka Diamond akamkwepa?
Hatuwezi kujua akili kwa Diamond kuna akili ya namna gani. Lakini tunaamini kabisa kwamba uwezekano wa Diamond kumuoa Zuchu ni habari nzito na ni ngumu. Mimi naamini haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kuna sehemu ambapo tumesha invest, tumewekeza. Sawa? Na ngamia wanakwenda, sio mmoja. Wanapelekwa hata ngamia watano.
Bwana Zuchu kipi kimemfanya mpaka Diamond akamkwepa asitake kumoa?
Hivi ninavyokuambia. Mswahili kwanza yule.
Mswahili.
Yule Mswahili. Sawa, afu then viwango vyenyewe alivyokuwa navyo ni vya kawaida sana. Sasa kama kiwango cha kawaida, Diamond hawezi kuchukua demu wa kiwango cha kawaida kama cha Zuchu. Ili Diamond amchukue mwanamke, lazima awe amechukua kiwango ambacho kinawazidi wanawake wengine zaidi ya 10, 15.
We.
Yeah, of course ni hivyo yani.
Kumbe Zuchu wa kawaida.
Sasa si wa kawaida.
Ndio maana Diamond hajasaishika.
Sasa ashawishike na nini?
Ndio maana hata alikuwa akiampa nyuma lakini bado.
Yaani sasa ashawishike na nini? Atampa mizigo yote, sehemu zote atapewa Diamond, lakini kuoa pale ngumu.
Ngumu.
Ngumu, hawezi kuchukua pale.
Ndio maana walipambania penzi hadi mama anaingilia.
Sasa tunaona mama anapigilia msumari, tunaona mama anapigania, mama anazungumza sana, mama anatia maneno mengi, mama anafanya dua nyingi. Lakini sasa ndio hivyo.
Wewe unataka kuniambia Diamond amekwepa kwa sababu ya familia ya Kiswahili Swahili.
Yani familia ile ina uswahili mwingi, uswahili mwingi, michambo mingi.
Ina Uswahili Swahili. Michambo.
Sasa wewe hujaingia hata kwenye kuoa, hujaingia kwenye mkataba, hujawasainisha, akawa kama ground family, family ikawa ni moja.
Ndio.
Michambo inakuwa namna ile, uswahili namna ile. Unafikiri kwamba si baadaye mambo yatakuwa ni mazito zaidi? Mambo yatakuwa ni magumu zaidi. Sasa Diamond hawezi kuingia, lazima kwanza unapotaka kuchukua sehemu umechumbia, umetoa labda kishika uchumba, umeenda kwenye mahari labda, sawa? Then lazima uangalie kule chini kukoje, afu ndo unapanda juu. Huwezi yani of course yani hivyo yani.
Diamond kafuata mambo ya mitume. Familia ile jau.
Lazima familia ile kaiona namna gani hii haifai yani. Ndio maana kakaa pembeni. Sasa wewe unaona Jux juzi sasa alikuwa anafanya harusi Nigeria.
Kakaa pembeni.
Sasa Zuchu kashona manguo mangapi?
Tatu.
Sare ngapi?
Tatu baba.
Sasa sare tatu na hajaenda, hajahudhuria.
Kaachwa.
Atashindwa kuhudhuria Nigeria?
Sababu ni nini ambayo imemfanya?
Sababu anazijua mwenyewe baba Diamond. Diamond anajua ni kitu gani kilifanya mstopishe. Sherehe zaidi ya mbili hajashiriki Zuchu kugusa, na uwezekano wa kufika upo, wanakwenda wasanii wengine mpaka wengine wadogo. Sasa utasemaje kwamba kwa nini Zuchu asifuate nyuma kama safari zingine zote zinavyokuwaga?
Inawezekana Diamond kashamkataa Zuchu kitambo, sisi tunashindwa kuelewa. Beka, hebu tupe.
Ni kweli kamweka pembeni.
Kamweka pembeni muda.
Yani muda mwingi.
Wameachana. Yeye ndo anabembeleza.
Yani ni muda mwingi. Of course ni yeye ndo ana force yani. Force arudiwe kama zamani.
We.
Yeah, of course ni hivyo yani. Kwa sababu ni kwamba Diamond kamweka pembeni kidogo muda mwingi, alafu si hatujui au wengine walioko pembeni hawajui. Lakini mimi naamini kabisa kwamba kamweka pembeni. Sawa? Yani Zuchu yuko pembeni kabisa, na ndio maana unaona ngamia anaandaliwa, kuna sehemu zinapelekwa ngamia, sio mmoja. Sasa usije ukasikia harusi ya Diamond itakuwa ni kubwa. Harusi ya Diamond? Ya Diamond hata wa Nigeria, kwani juzi alivyokuwa na Nigeria, hamkusikia wa Nigeria alivyozungumza kwamba Diamond ni tajiri kuliko hata wasanii wa Nigeria? Akina Burna Boy wenyewe wanajiuliza, tunamfikia kweli Diamond?
Ile harusi. Ndio.
Kwa sababu angalia jinsi ambavyo Jux anavyojibana kwa Diamond. Unajua vitu vingi sana Diamond anamsaidia kimawazo na anamboost kifedha zaidi. Of course ni hivyo yani. Kwa sababu angalia Jux kipindi alipotea, kuna kipindi alipotea.
Ndio.
Sawa? Akachungulia akaona, nikitoa korabo na Diamond nitasimama. Na ni kweli nyimbo za Diamond, nyimbo za Jux zote zinazoenda kwenye pamoja na Diamond, akatoa korabo na Diamond, hiyo nyimbo huigusi hapo. Inafanya kazi vizuri sana, inaingiza fedha nyingi sana na inasimama juu.
Unataka kuniambia ile harusi ambayo ilifanyika ya Jux pamoja na Priska ni cha mtoto tu kwa Diamond Platnumz?
Kwa Diamond Platnumz harusi kama ya Jux kama ile ni ndogo sana.
Nasikia anaenda kumchukua mtoto wa tajiri, hawezi kuwa mtoto wa maskini akaenda.
Ile sio harusi ile. Sasa ataoaje mtoto wa maskini?
Maana ameagizwa ngamia.
Yaani achukue mtoto wa mtu ambaye ni wa kawaida sana, hata yeye yuko juu. Ndio maana anatakiwa apeleke ngamia. Na mimi naamini kabisa kwamba Diamond kama hajadokoa kwa Waarabu kule ama Saudia ama kuna hapa Dubai, mimi siamini kama ataweza kuchukua hapa kwetu.
Kapiga Waarabu Waarabu.
Sasa je, na wanamuhitaji.
International international kweli.
Sio kwamba hawamuhitaji, wanamuhitaji kwa sababu wanaona kabisa Diamond anafanana na Waarabu fulani, yani ana asili kama ya Waarabu fulani.
Ndio.
Wakimuangalia wao wenyewe, sisi tunamuona ndugu yetu, ni kaka yetu, ni mdogo wetu, sawa?
Ndio.
Tunamuona wa kawaida sana, lakini ni mtu ambaye ana jina kubwa na anahitajika yani kwenye familia kubwa. Sasa je, atahamia huku ambapo wanapombana kila siku?
Ndio.
Mwana anambana, wanamforce kila siku, lakini anakataa na alishakataa.
Kweli.
Yaani mtu mwingine hajui tu, lakini kashamweka pembeni. Zuchu hawezi kuolewa na Diamond, ni ngumu.
Wewe unataka kuniambia hii masuala ya Rita, masuala ya nini nini, ilikuwa tayari pale kashachika au ilikuwa bado?
Kwa swala la kwenye zoezi la Rita, yani masuala ya Rita.
Kwenye masuala ya Rita nini nini ilikuwa tayari kashapigwa panga.
Sasa unafikiri kuna nini? Kwa sababu hata Rita alikuwa anapambana, hata sio Rita, sio alikuwa anapambana, mpaka sasa hivi anapambana.
Wale wote walikuwa maex wa Diamond.
Yeah, of course ni wale wote ni ex wa Diamond, alafu miaka mingi.
We.
Yeah, of course. Na kuna wengine ma ex wa Diamond ambao hawaonekani na watu wajui.
Ndio.
Sasa likitokea jambo kama la Rita ndo linakuja sasa linapanda juu. Unaona? Sasa of course mwaka huu hapa na mwaka unaokuja kwa uwezo wa Allah sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie uhai. Sawa? Nafasi sasa hivi anayo. Nafasi bado iko open kabisa. Sawa? Sasa anayetaka kumchukua, anayetaka kumuoa Diamond, hawezi kuwa kama Rita. Hawezi kuwa kama ilivyokuwa Zuchu. Ni watu, ni mademu wa kawaida.
Ndio.
Sasa huko ambako kunatakiwa kuende ngamia, sio sehemu ya kawaida.
Sio sehemu mchezo.
Sio ya mchezo, sehemu ya mchezo. Sasa mimi naamini ngoja alikuwa na show na alikuwa na show hapa Uingereza.
Na Mwingereza.
Sawa, show kubwa na show ambayo imeandaliwa kiukubwa zaidi, sawa, na imefanya vizuri. Mimi naamini kabisa kwamba kinachokuja baadaye, akirudi Diamond hapa, akirudi Diamond Tanzania, Diamond akarudi Tanzania, tutajua kwamba ni lipi ambalo linatakiwa lifanyike, kwa sababu miaka hii miwili hii Diamond lazima ataoa.
Lazima ataoa.
Sasa yule anayetegemea kwamba nitaolewa naye mimi Diamond, aishawekwa pembeni.
Uswahili wake umemponza, ndio maana wamembua.
Ya, sina kwa Mswahili mwingi, yani shamba mwingi.
Shamba nini?
Yeah, of course ni hivyo, yani tatizo ndo limekuwa ni hilo, alafu sasa na tabia zingine ambazo si hatuzijui ziko kwake yeye, yani kwenye baina ya mtu na mtu wake yani. Yani ni tatizo.
Bwana Swaiba yenu Baba Levo tuliona akizungumzia kuhusu hii issue ya Diamond kuoa. Umeona? Na amesema atatoa ngamia. Umeona? Bado Baba Levo kaprove, na mara nyingi Baba Levo akizungumza kitu mbele yake kinakuja kutokea, lakini hakumtaja mtu gani anaenda kutokea. Wewe umeweza kutupa. Baba Levo alikuwa ni muhusika kati ya mmoja kati ya kupeleka huko ngamia huko sehemu ambazo zinahitajika.
Mimi naamini sababu ambapo ngamia zitapelekwa au fedha zitapelekwa au mahari zitapelekwa, mimi naamini Baba Levo lazima awe kipao cha mbele. Yani lazima asimame mbele. Sababu Baba Levo anakwambia mimi ni mtoto wa Diamond. Sawa, hata kama yeye anasema mama yake mzazi ni Zuchu, lakini je, sisi hatuna uhakika kwamba Zuchu ataolewa na Diamond. Ni ngumu. Anakotaka kwenda kupeleka ngamia Diamond au atakaposimama mbele Baba Levo. Sawa, ni sehemu nyingine ambayo Baba Levo anaijua na ni demu mwingine ambaye Baba Levo anamjua. Iko hivyo yani.
Wanasema zitatumika arena kwenye harusi ya Diamond, sio tu viwanja vya kawaida, itatumika arena,
Yeah, of course. Yani sasa viwanja kama babu, yani ni kwamba harusi ya Diamond itaandika historia ya Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu gharama itakayotumika na maeneo yatakayotumika ni sehemu ambazo mtu mwingine hawezi kugusa, hawezi kugusa kwa gharama zake.
viwanja vya mpira vile kama vitano. We. We.
Of course ni hivyo yani. Sasa unafikiri Diamond atafanya ndoa, yani ndoa yake iwe kama ya iliyofanyika Nigeria? Lazima afanye zaidi. Diamond hawezi kushughulika kwenye shughuli yako wewe, alafu atengeneze shughuli yake yeye ikawa ndogo au ikawa kama ikafanana na ile aloshughulika wewe.
Ikawa ndogo.
Yani ile ambayo wewe umeoa, harusi yako wewe ifanane na yeye. I will never.
Haiwezi kuwa hivyo.
Na ndio maana hata gari anayotembelea yeye ni tofauti na gari za wasanii wote. Sawa?
Watu wanasema
Nyumba anayokaa yeye ni tofauti na nyumba za wasanii wote. Video ya mziki wa kwake yeye ni tofauti na video zingine zote za wasanii wote.
We.
Audio ya kwake yeye Diamond ni tofauti na za wasanii wengine wote.
Bwana Nasibu huyo.
Bwana Nasibu, sawa? Diamond mavazi yake yeye, nguo kama hizi anazovaa ni tofauti na nguo wanazovaa wasanii wote.
We.
Of course ni hivyo. Zaidi kwamba wanajifunza kutoka kwake sasa. Yaani video ya mziki, ID audio ya mziki, sawa? Nyumba za kukaa, magari ya kutembelea, sawa? Kula chakula, kila kinachofanyika wasanii 80% ama 90% wanajifunza kwa Diamond. Of course ni hivyo.
Bwana.